Pia tukumbuke ya kuwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni fardhi juu ya Waislamu wote. Muislamu yoyote asiyempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Uislamu wake una mashaka, Uislamu wake una utata, Uislamu wake haujakamilika. Lazima tumtuhumu juu ya Uislamu wake. Fama huwa almiyar والضابط الأكبر لمحبة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sasa kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kipi? Kipimo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kipi? Alama ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ipi? Li'annahu kullu muslim yadda'i annahu yuhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kila Muislam anadai ya kuwa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika madai haya wako wanaopatia ni kweli kabisa wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wako ambao ni waongo katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu ash-sha'ir: kullun yadda'i waslan bilayla wa layla la tuqirru lahum bidhalik. Mshairi anasema kila handsome anadai kwamba Laila ni wa kwake, lakini ukija kumuuliza Laila anakuambia siwajui mahandsome wote na wala siwapendi. Tayib, almiyar wadhabit, kipimo sasa, kigezo sasa, alama ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, almutabaa walittiba'. Kigezo ndugu zangu ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lazima atamfuata. Naam, mutabaatuhu sallallahu alayhi wasallam ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wattiba'u sunnatihi, na kufuata sunna zake, waliqtida'u bihi sallallahu alayhi wasallam, na kumwiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watamassuk bihadihi sallallahu alayhi wasallam, na kushika na kukamata mafundisho ya Mtume Muhammad, uongofu wa Mtume Muhammad, hadi ya Mtume Muhammad, wa manhajuhu sallallahu alayhi wasallam, na manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi kigezo kikuu cha kumpenda Mtume ni kumfata Mtume, ni kufata taalim za Mtume, mafundisho ya Mtume, sunna za Mtume, uongofu wa Mtume, manhaji ya Mtume, na kujifananisha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeyote ambaye hafanyi haya, hakika atakuwa ni muongo katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fata'alau al'an wasma'u ila al-ayati allati hasamat qadiyata mahabbati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Njoeni sasa ummatu Muhammad, njoeni musikie aya iliyokata shauri, aya iliyotoa hukmu, aya iliyotupa njia, aya iliyotuelekeza kigezo kikuu, kipimo kikuu, alama kuu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala janahi sur'a, nataka mimi na wewe leo tusafiri, tutoke hapa Jamia Mosque hapa Nakuru, Twende tukaitembelee Qur'ani tukufu. Dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongofu tosha kwa wale wanaomcha Allah jalla fi ulah. Madha qala alquran, Qur'ani imesema nini? Anil mi'yar, kuhusiana na kipimo cha kumpenda mtume, wa anid dhabit, kuhusiana na kigezo cha kumpenda mtume, wa an alamati mahabbati nabii sallallahu alayhi wasallam. Na Qur'ani inasemaje juu ya alama ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam? Wa ala janahi sur'a falnadhhab sawiyan ila surati Ali Imran, ila al-aya raqam 31. Twendeni katika suratu Ali Imran aya nambari 31. Falnasma' ila rabbina wa khaliqina wa maulana alladhi rafa'a as-samaa bila amad. Tumsikilize Mola wetu, muumba wetu aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, anasema nini? Alama ni nini ya kumpenda mtume sallallahu alayhi wasallam? Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Qul ay anta ya Muhammadu, hakadha bisighati al-amri alladhi yaqtadi al-wujub. Qul, sema ewe Muhammad. Qul ni fi'lu amri والفاعل ضمير مستتر فيه وجوبا. Allah anatoa amri kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia tueleze alama ya kumpenda Allah, ala kigezo cha kumpenda Allah, kipimo cha kumpenda Allah. Walidhalika akasema qul, sema ewe Muhammad, fi'lu amri. Mtume anapewa amri na fa'il hapa ni dhamirun mustatir fihi wujuba, taqdiruhu anta ya Muhammadu, yani sema ewe Muhammad, waambie in kuntum tuhibbuna Allah. In harfu shartin lazim, in shartiya, Allah anatoa sharti, anawaambia waambie ewe Muhammad, in kuntum, ikiwa nyinyi kweli, tuhibbuna Allah, mnampenda Allah. القضية الآن تحولت من محبة النبي إلى محبة رب النبي. Allah amehamisha upepo, Allah amehamisha agenda, anasema waambie ewe Muhammad, sema ewe Muhammad, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah. Binadamu gani hampendi Allah? Kiumbe gani hampendi Allah? Muislamu gani hampendi Allah aliyemuumba, anayempa riziki, anayempa pumzi, aliyempa uhai? Nani asiyempenda Allah? Sasa mtume anaambiwa waambie, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah. Sharti ikaja, in kuntum tuhibbuna Allah. Wa aina jawabu shart? Jawabu sharti ikwapi sasa? Ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah, jawabu sharti fattabi'uni. Ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah, basi nifuateni mimi Muhammad. Sallu ala Muhammad. Ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah, Mola wenu, mlezi wenu, muumba wenu, basi nifuateni mimi Muhammad. Wa baada an nattabi'a an-nabiy famadha yahduth? Yuhibbukum Allah. Baada ya kumfuata mtume Nini tunapata? Akbar faida, faida kubwa ya sisi tukimfuata mtume ambayo tunapata iktisabu mahabbati Allah, iktisabu mahabbati Allah. Sisi tunachuma mahaba ya Allah. Waambie ewe Muhammad, ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi mtume wake Muhammad. Mkinifata Allah atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni, atakusameheeni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah siku zote ni mwenye kusameh na mwenye kuraham. Yaqulu al-Hasan al-Basri rahimahullah, sikiliza al-Hasan al-Basri anasema nini? Zaama qaumun annahum yuhibbuna Allah fabtalahum Allah bihadhihi al-aya. Kuna watu zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walidai wanampenda Allah, ndipo Allah akawapa interview, akawapa ikhtibar, akawapa imtihan, akawaambia kama kweli mnanipenda mimi Allah, basi mfuateni mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, isma' ila al-Hafidh Abi al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala wa rahimallahu jami'a ulamaina al-ajilla. Al-Hafidh Ibn Kathir anatuambia katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'an al-Azim, wakati anazungumzia aya nambari 31 katika suratu Ali Imran, aya iliyosema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi mtume wake. Yaqulu Ibn Kathir hadhihi al-ayatu al-karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allah wa laysa huwa ala at-tariqati al-muhammadiyya. Ibn Kathir anasema aya hii imekuja kuhukumu kila anayedai ya kuwa anampenda Allah ili hali hafuati njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu kadhibun fi da'wahu fi nafsi al-amr. Ibn Kathir anasema asiyefuata njia ya Mtume Muhammad huyo ni muongo katika madai yake ya kumpenda Allah na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadi, mpaka akubali kufata sharia, njia, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isma' ila al-alim al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ماذا يقول عن هذه الآية الكريمة؟ يقول هما محبتان، محبة العبد لربه ومحبة الرب لعبده. يا سبحان الله، العلامة ابن القيم anasema katika aya hii katika suratu Ali Imran, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني, waambie, sema wewe Muhammad, waambie wewe Muhammad, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Anasema huma mahabbatani, hapa kuna mahaba mbili. Mahabbatu labdi lirabbihi, mahaba ya mja kwa Mola wake, wa mahabbatu rabbi liabdihi, na mahaba ya Mola kwa mja wake. Subhanallah, kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema nipe nikupe, na Allah anatuambia kama mnataka nikupendeni basi mfuateni mtume wangu Muhammad. Subhanallah, mata tathbutu mahabbatu alabdi lirabbih Wakati gani inathibitika mahaba yako wewe mja juu ya Mola wako? Mata takunu sadiqan fi mahabbatika lirabbik, wakati gani utakuwa wewe ni mkweli, unampenda kweli Mola wako, muumba wako Allah? Idha ittaba'ta nabiyahu Muhammad, mapenzi yako juu ya Mola wako yatathibitika kwa sharti ikiwa wewe utamfata mtume wake Muhammad. Wa mata tathbutu mahabbatu rabbi li'abdihi, na wakati gani sasa mapenzi ya Allah alladhi rafa'a as-samaa bila amad, malikul mulk wa malikul muluk, mfalme wa wafalme, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, yule ambaye yuko hai daima na hafi. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, hasinzii wala halali. Mata sayuhibbuka rabbuk, wakati gani wewe Mola wako atakupenda? Idha ittaba'ta nabiyahu Muhammad, ikiwa utamfata mtume wake Muhammad. Subhanallah, wakati gani wewe mapenzi yako juu ya Mola wako yatathibitika? Pindi utakapomfuata mtume wake Muhammad. Na wakati gani mapenzi ya Mola wako yatathibiti kwako? Utakapomfuata mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Walaysa sha'nu an tuhibba anta, bal sha'nu an tuhabba anta. Ya subhanallah, ishu hapa sio wewe umpende Allah. Ishu hapa si wewe umpende Allah. Wewe Allah ukimpenda, usipompenda, Allah hapati manufaa, hapati madhara, humzidishii chochote, humpunguzii chochote. Bali sha'nu an tuhabba anta, bali ishu hapa Allah akupende wewe. Subhanallah. Fa idha ahabbaka rabbuk, Allah akikupenda wewe, masha Allah tabarakallah, mambo yako ni supa. Man kana ma'a Allah kana Allahu ma'ah, yule atakayekuwa pamoja na Allah basi Allah na yeye atakuwa pamoja naye. Sasa basi, ndugu yangu Muislamu, ishu hapa wewe kujipatia mapenzi ya Allah jalla fi ulah, Allah akupende. Likay yuhibbuka rabbuk, madha alayka an taf'al, ili Mola wako akupende ufanye nini ili Allah akupende? Ma yufalu kathir, ya kufanywa ni mengi. Akbaruha wa ahamuha an tattabi'a nabiyahu Muhammada sallallahu alayhi wasallam. Jambo kubwa ambalo kilifanya Allah atakupenda ni wewe kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wangapi wanafata sunna ya Mtume Muhammad? Wanaume, sunna ngapi mnazo za Mtume Muhammad? Wanaume wengi sunna wanayopenda mathna wa thulatha wa rubaa, kuoa bibi wawili watatu wanne, sunna. Naam, sunna. Lakini sunna nyingine ipi? Hamna sunna nyingine. Subhanallah. Haiwezekani ukasema unampenda mtume ili hali wewe humfuati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sikiliza Allah anasemaje katika suratu Al-A'raf aya nambari 157, aya nambari 157. Allah anasemaje? Alladhina yattabi'una ar-rasula Nabiyal ummi, wale wanaomfuata mtume nabii ambaye ni ummi, alladhina yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil, mtume ambaye wanamkuta amekwisha andikwa katika vitabu vyao Taurat na Injil. Ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Kazi yake kubwa nini? Anawaamrisha mema, anawakataza mabaya. Wayuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Mtume aliyekuja kuwahalalishia vitu vizuri vizuri na amekuja kuwaharamishia vitu vibaya vibaya. Wayadau anhum israhum wal aghlal allati ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Mtume aliyekuja kuondolea mzigo minyororo waliofungwa katika shingo zao. Kisha sikiliza Allah anasemaje, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, wale waliomwamini Mtume Muhammad wakamheshimu Mtume Muhammad, wakamthamini Mtume Muhammad, wakamtukuza Mtume Muhammad na wakamnusuru Mtume Muhammad. Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah, na wakafata nuru ambayo imeteremshwa pamoja na yeye, Al-Qur'anul Karim. Ma jazaohum ya Rabb, malipo yao ni nini sasa ya Rabb? Ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu. Ukifaulu we mtu wa janna, ukifel we mtu wa jahannam, waliyadhu billah. Allah anatutaka tumfate Mtume Muhammad, walaisa mujarrad iddia, na sio kudai tu ana uhibbu nabii, mimi nampenda mtume, ili hali huna sunna, ili hali hufati sunna zake, hufati mwenendo wake, haufati njia yake, haufati athari yake, haujifananishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anatuambia katika Suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa Mtume Muhammad kwenu nyinyi role model. Nani role model wako we kijana wa Nakuru? Role model wako nani? Ronaldo, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ronaldinho, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Figo, maini, na hata jina unabadilisha siku hizi. Marafiki zako wanakuita Messi, aka Messi, na unafurahi, aka Van Damme. Oh, masha Allah alayk ya Van Damme. Unajifananisha na watu wabaya waovu, si Waislamu. Unashindwa kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume wa Allah mfano mzuri wa kumwiga, kigizo chema, role model kwa yule ambaye anamtarajia Allah na kutarajia siku ya akhira.
Anayemfuata Mtume Muhammad na kujifananisha na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huyo ndiye anayempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahabi min as-sahaba jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah. Mmoja katika masahaba amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasul Allah, mimi ninakupenda, inni uhibbu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabt. Akampa bishara, akampa bushra, akamwambia kweli unanipenda? Akasema ndio. Akamwambia basi nakupa bishara njema, akhera siku ya kiyama utakuwa pamoja na uliyempenda. Kama unapenda wale wa kwetu Bongo Flava, wale wanaoimba imba, utafufuliwa na wao, utakuwa pamoja nao, usiwe na wasiwasi, si unawapenda? Na kama unampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utafufuliwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Falamma wasala hadha alkhabar ila as-sahaba, atadruna madha qala Anas ibn Malik? Habari hii ilipofika kwa masahaba kwamba Mtume kasema anta ma'a man ahbabt, kwamba wewe utafufuliwa siku ya kiyama na uliyempenda. Anas ibn Malik mnajua kasema nini? Madha qala Anas? Anas alisema nini? Famadha hadath, kipi kilichotokea? Wa madha jara, kipi kilichojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa azimina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in, amin ya rabbal alamin. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Famadha qala Anas lamma sami'a qawla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anta ma'a man ahbabta. Anas alisema nini baada ya kusikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kuna sahaba kamwambia, ya Rasulullah, inni uhibbuk, mimi nakupenda. Mtume akampa bishara akamwambia, anta ma'a man ahbabta, nakupa habari njema, nakupa bishara njema, utakuwa pamoja na uliowapenda siku ya Kiyama. Faqala Anas, Anas akasema, ma farihna yawman farahana biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam anta ma'a man ahbabta, hatujapatapo kufurahi masahaba kama tulivyofurahi siku ile Mtume aliposema anta ma'a man ahbabta, hakika yako wewe uko pamoja na uliowapenda. Akasema fa inni Anas, kwa sababu mimi Anas uhibbu nabiyya, nampenda Mtume, wa Aba Bakrin, na nampenda Aba Bakrin, wa Umara, na nampenda Umar, wa arju an akuna ma'ahum bihubbi lahum, na nataraji siku ya Kiyama nitakuwa pamoja nao kwa sababu ya kuwapenda kwangu.
Sema fa inni Anas, kwa sababu mimi Anas uhibbu.
Wa illam af'al bimithli a'malihim, Hata kama sijafanya amali kubwa kama walivyofanya wao. Almar'u ma'a man ahab, kila mtu siku ya Kiyama atafufuliwa na aliyempenda. Kama unampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utafufuliwa na Mtume Muhammad. Kama unapenda watu wengine, utafufuliwa na wao. Isma'u ila qawli al-Maula fi surati al-A'raf. Msikilizeni Allah anatuambia nini katika suratul A'raf. Allah anasema fattabi'uhu la'allakum tahtadun. Fattabi'uhu, mfuateni Muhammad, la'allakum tahtadun, mkimfuata Muhammad mtaongoka, hamtopotea. Almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ishu kubwa kabisa. Katika Al-Arbauna An-Nawawiyya ukurasa wa 113, isma ila qawli sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Mtume Muhammad anasema nini? La yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bih, hajaamini mmoja wenu mpaka matamanio yake, mwenendo wake akubali kufata yale niliyokuja nayo, Qur'ani na Sunna. Walidhalik al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim يقول في نونيته كلاما عجيبا وجميلا جدا. Sikiliza al-Allama Ibn al-Qayyim katika nuniya yake anataja vigezo na masharti ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa huwa yukhatibu man yadda'i mahabbata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ili hali anawasemesha wale wanaodai wanampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema atuhibbu a'daa alhabibi wa tadda'i hubban lahu ma dhaka fi imkani wa kadha tuadi jahidan ahbabahu aina almahabbatu ya akha ash-shaytani شرط المحبة أن توافق من تحب على محبته بلا نقصان، فإذا ادعيت له المحبة مع خلافك ما يحب فأنت ذو بهتان. أتحب أعداء الحبيب وتدعي حبا له؟ Wewe unawapenda maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na huku wadai wampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Madhaka fi imkani, mush mumkin, hilo haliwezekani, haliingia akilini. Ati unampenda Mtume alafu unawapenda maadui wa Mtume. Katika maadui wa Mtume kwa mfano wale wanaotukana masahaba wa Mtume, wanamtukana Aisha as-Siddiqa bintu as-Siddiq al-Habiba zawjatu al-Habib, wanamtuhumu kwamba Aisha alikuwa ni malaya, kipenzi cha Mtume Muhammad. Alafu wewe watu kama wale unawapenda, alafu huku wadai unampenda Mtume na huku unapenda maadui wa Mtume. Anakuja mtu anasema Abu Bakar na Umar na Uthman kalb wa Sharon afdal minhum, mbwa wa Sharon ni bora kuliko Abu Bakar, kuliko Umar, kuliko Uthman. Alafu wewe wale unawapenda. Atuhibbu a'daa alhabibi wa tadda'i hubban lahu, unawapenda maadui wa Mtume huku unadai unampenda na Mtume. Madhaka fi imkani, Hilo haliyumkiniki, halikubaliki na haliingia akilini. Wakadha tuadi jahidan ahbabahu aina almahabbatu ya akha shaitani. Na vivyo hivyo siku zote unaonekana ukiwapiga vita, ukifanya jitihada za maksudi kuwapiga vita wapenzi wa kweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn al-Qayyim anasema aina almahabbatu ya akha shaitani, mapenzi ya kweli juu ya mtume ya kwapi wewe ndugu yangu wa kishaitani? Sijasema mimi, kasema Ibn al-Qayyim. Kisha akasema shartu almahabbati an tuwafiqa man tuhibbu ala mahabbatihi bila nuqsani. Sharti ya kumpenda mtume ni wewe kuendana na mtume, kuwafikiana na mtume, kufata mafundisho ya mtume, mwenendo wa mtume, athari ya mtume, sunna ya mtume, manhaji ya mtume na njia ya mtume bila ya kupunguza chochote. Fa idha da'aita lahu almahabbata ma'a khilafi kama yuhibbu, ikiwa unadai unampenda mtume kisha unakwenda kinyume na anayoyapenda mtume. Salatul fajri hauswali, sala tano hauswali, sunna hata moja huna, huna qiyamul layl, akhlaq ni sifuri bin zero, mwizi, unakula mali za umma, unaenda kwa wachawi, unafanya sihr, unafanya shirki, ati huku unampenda mtume. Ibn al-Qayyim anasema fa anta dhu buhtani, wewe ni muongo, tena muongo mkubwa kabisa, kwa sababu ikiwa unadai unampenda mtume huku unakwenda kinyume na mtume, wewe ni muongo. Na watu kama hawa wamejaa, ndugu zangu, katika ulimwengu wetu. Yaqulu Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Umma wa Muhammad, fuateni mafundisho ya Muhammad, fuateni Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad, na wala msifanye bid'a, jiepusheni na bid'a na uzushi, kwani hakika mmekwisha toshelezwa, dini imekwisha kamilika, haihitaji nyongeza ya mtu wala punguza ya mtu. Wakhtim, na nataka nihitimishe khutba yangu. Almiyar, kipimo ndugu zangu, wadhabit, kigezo ndugu zangu, walalama, alama ndugu zangu ya kumpenda mtume ni kumfata mtume, ni kufata sunna zake, akhlaq zake. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Al-umma fi hadha az-zaman tahtaju ila akhlaqi sayyidi as-sadat وقائد القادات، الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد. الأخلاق، إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. Umma ni akhlaq. Akhlaq ikiondoka umma umeondoka, hata kama umma uko hai. وإذا أصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعويلا. Umma ikiwa imepata mmomonyoko wa maadili, umma hakuna akhlaq, ni sifuri, zero, basi weka matenti nje na tangaza kuna msiba kwa umma. Yaqulu ulama al-akhlaqu mithlu al-arzaq, akhlaq ni kama arzaq, kama riziki. Fakama anna fil arzaqi, kama vile katika arzaq aghniya wa fuqara wa mutawassitun, kama ambavyo katika arzaq kuna watu bismillah mashaallah multi billionaires, kuna wengine kati kwa kati, Kuna mwingine kidogo mdogo mdogo anaanza, wengine ni fukara na masakini. Kama ambavyo katika riziki Allah anagawa riziki, huyu ni tajiri nambari 1 katika riziki, na huyu ni kati kwa kati katika riziki, na huyu ni 50-50 katika riziki, na huyu ni sifuri katika riziki, na huyu ni maskin katika riziki, na huyu ni fakir katika riziki. Akasema kadhalika fil akhlaq, vivyo hivyo katika akhlaq, katika umma man hum aghniyaun fil akhlaq, katika umma kuna ambao wako first class katika akhlaq, matajiri wa akhlaq, na kuna wengine 50-50 wa akhlaq, na katika umma kuna ambao ni fuqara na masakin katika akhlaq. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu, na yale aliyokuleteni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam acheni kabisa, msiyakurubie. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari chonde chonde, watahadhari wale wanaokhalif, wanaokwenda kinyume na amri za Mtume Muhammad, wanaokwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad, wanaokwenda kinyume na sunna za Mtume Muhammad, wanaokwenda kinyume na maelekezo ya Mtume Muhammad, wasije wakapatwa na balaa kubwa au wakapatwa na adhabu yenye kuumiza. Kigezo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad, kipimo kikuu cha kumpenda Mtume Muhammad, alama kuu ya kumpenda Mtume Muhammad ni kumfata Mtume Muhammad. Jitahidini kuhuisha sunna, jitahidini kufata sunna. Fasalama kullu salama fi ittibai sayyidina Muhammad. Usalama wetu, amani yetu ipo katika kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namwomba Allah atujalie tuwe wenye kumfata Mtume Muhammad, ukweli wa kumfata. Allahumma ja'alna min alladhina yattabi'una nabiyyaka Muhammadan sallallahu alayhi wasallam haqqa at-tatabbu' wat-tatabu' wa haqqa al-mutaba'ah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila alqur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma ba'id bainana wa baina ash-shirki wal bid'i kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma jammilna bil afiya was salama. Allahumma ya tabiban bi tibbihi yatadawa kullu dhi saqamin fa ni'ma at-tabib. Allahumma laqad ajaza at-tabibu fadawina. Allahumma laqad amma al-amradu fanajjina. Allahumma ighfir warham limawtana wa mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وتجاوز عنهم. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. أكرم لهم نزلهم ووسع لهم مدخلهم، أغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين.
اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا يرحمني ويرحمكم الله. استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا